Naitwa nani?
Utukufu wa Yesu. Naitwa Selva Buchadi kutoka Buyango. Mimi nilishikwa na ugonjwa ghafla saa 9 za mchana, nikaanza kuumwa tumbo. Yaani tumbo likaniuma, nikakosa na amani. Kesho yake mwili mzima ukaamka, yani wote unauma, unawaka moto, mikono, miguu, yote mikono yani ikashikwa ganzi, ilikuwa sishiki, hata miguu sisimami, yani mpaka mtu anisimamishe. Ikabidi wanipeleke kwa waganga. Nilipopelekwa sasa moto ukawaka moja kwa moja. Yaani nilipokuwa nakunywa dawa, sasa yani mwili unakuwa yani mzito zaidi nilipokuwa. Siku moja nikaamka mapema hapa, saa ilikuwa Ijumaa. Tulifika hapa saa 12 za asubuhi, nikasema leo naenda kwenye maombi. Nikaja hapa na mume wangu. Tulipofika hapa tulikuta baada amelala, tukamwamsha na yeye akaamka, wakanishikilia, nikaingia ndani, akanikaribisha. Baadaye akaniitia mhudumu na mhudumu akaja akanikanda, nikasikia nimepata kaunafuu. Moto uliokuwa unawaka kwenye mikono nikasikia umeanza kupungua, na kwenye miguu nikaona nimejisimamisha. Nikasema kweli naweza nikapona siku moja. Baadaye mume wangu alikuwa amerudi nyumbani, akaja. Alipokuja nikamwambia ngoja nikuonyeshe, nikasimama na yeye akashangaa. Siku hiyo ilikuwa kuna mkesha, tukalala hapa tukakesha. Kesho yake nikaondoka. Nilipoamka asubuhi nikasikia tena maumivu yamekuwa tena makali. Ikabidi nimwambie mchungaji, nikamwambia unaweza ukaniombea? Akaniambia wewe hamna, wewe ununue chumvi, uende na chumvi nyingi, au anakukanda hapa nakufanyisha mazoezi. Nikaenda kweli nyumbani tukafanya hivyo hivyo, nikawa ananikanda. Mmoja nikaamka asubuhi nikasema hivi, ngoja tu nijaribu, hapo nimeshamaliza mwezi mzima. Nikasema ngoja nijaribu kusimama, nikaona nimejisimamisha. Kweli ni mimi nimejisimamisha. Ikabidi nitoke nje, nikatoka nje afu tena nikarudi ndani, nikasema asante Yesu. Baadaye
Kwa hiyo hapo wakati unaumwa ukasema ngoja nijaribu kwanza, ngoja nijaribu kuamka.
nikasema ngoja nijaribu, nikaamka kweli, nikaona nguvu zimeingia kwenye mwili wangu.
Ulivyojaribu alafu ukasema ngoja nijaribu kutembea,
Nikajaribu kutembea peke yangu bila mtu kunishikilia, nikaona nimetembea.
ukaona umetembea. Wacha.
Nikaanza kukaa hivyo hivyo kila siku najiamsha, najifanyisha mazoezi, nikaanza kujipeleka hata nje, nikaanza kujipeleka hata chooni. Nikasema kweli ni mimi, kweli Mungu amenitendea miujiza hivi. Nikawa hivyo hivyo kila siku najijaribisha, najijaribisha. Sasa hivi mnaniona niko hapa, kweli namshukuru Mungu.
Kwa hiyo umepona kabisa. Hebu fanya hivi sasa.
Afadhali nilikuwa sitembei, yani kwa sitembei.
Ndio ulikuwa utembei, uamki, ufanyeje na kukumbuka. Kwa hiyo fanya hivi.
Kweli asante.
Chapia Bwana makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya.